Karibu sasa tuelekee viwanjani kama kawaida, wengi wananiita Karanja David ama ukipenda KD. Timu ya taifa ya masumbwi ya kinadada iliimarisha mazoezi yake kabla ya kushiriki katika mashindano ya ndondi duniani itakayoandaliwa baina ya tarehe 15 na 26 mwezi huu jijini New Delhi nchini India.
Friza Achieng ni miongoni mwa mabondia watatu walio kwenye kikosi hicho watakayoshiriki mashindano hayo ya dunia kwa mara ya kwanza, huku wakiendelea kujinoa makali kujiandaa kwa kinyang'anyiro hicho. Friza ambaye ni bondia uzani wa welter ana imani kuwa atakuwa na mashindano ya kufana.
Matayarisho haijakuwa rahisi hapa kwa national team. Training imekuwa intense, intense, intense na tunazidi kukaza kama maboksa kwa sababu tuko kwa war zone, so tuna prepare kwa war zone and na feel tume prepare enough. Yeah, so tuna hope for better results.
Mabondia wengine walio kikosini ni Veronica Mbithe uzani wa fly na Pauline Chege uzani wa fedha, ambao wote watakuwa wakishiriki vilevile katika mashindano hayo kwa mara ya kwanza. Na baada ya kubanduliwa katika awamu ya kwanza kwenye mashindano yaliyotangulia, mshindi wa nishani ya shaba kwenye mashindano ya bara Afrika Elizabeth Akinyi ana azma ya kutamba kwenye mashindano ya mwaka huu.
Nilienda siku perform better, but na naangalia hiyo performance, natamani niende ni perform better than last one, na ku perform better venye mnaijua ni ku bring medals home.
Mabondia wengine wazoefu kikosini ni aliyekuwa mshindi wa nishani ya shaba kwenye michezo ya Jumuiya ya Madola Christine Ongare na Elizabeth Andiego. Aidha, kikosi hicho pia kinajumuisha Ann Wanjiru, Lona Kusa, Teresia Wanjiru, Stacy Ayoma na Amina Martha. Kocha mkuu Benjamin Musa amewashirikisha mabondia chipukizi na wazoefu huku akitarajia matokeo bora nchini India.
Looking at the time that we've had for preparations, the motivation in the team, the resilience that is there, the willingness to learn, you can only produce champions when you have such traits. Those are traits of champions. So I think that we have those traits here, and definitely we are going to get good results.
Timu hiyo inatarajiwa kuondoka humu nchini tarehe 12 mwezi huu. Bernard Okumu, Darubini.